Last week nilikupatia story kumhusu rapper Kanye West kufanyiwa moja ya interview kubwa sana kwa kuifanya katika kipindi cha hivi karibuni, na hii ni kutokana na ukimya wake kwa kufanyiwa mahojiano na waandishi wa habari. And hii ilikuwa ni interview ya kitulivu sana aliyofanyiwa na Drinks Champ Podcast ambayo pia iliruka kupitia Revo TV. Ni kupitia interview hii rapper Kanye West alizungumza mambo mengi sana ikiwemo kumhusu Kim Kardashian mara baada ya kuulizwa kwamba ni kweli wameachana, na hii ni kutokana na taarifa ambazo zilitoka mwezi Februari mwaka 2021 kumhusu Kim Kardashian kudai talaka, kufungua shtaka mahakamani la kudai talaka. And katika maelezo sasa ya Kanye West alisema kwamba yeye Kim Kardashian bado ni mke wake na haya ni mambo ambayo vyombo vya habari vinachochea tu, hakuna ukweli wowote, na yeye hajaona karatasi zozote ambazo zinamhusisha yeye kutakiwa kusaini masuala ya talaka. Aliendelea pia, ikitokea wameachana bado wataendelea kuwa pamoja. Sasa katika maelezo haya ikaonyesha huenda Kanye West na Kim Kardashian kuna vitu labda wanavifanya tu, bado ni mke na mume, ama ni stunt ambazo wamekuwa wakizitengeneza kukaa kibiashara zaidi. Na sasa kuna hili jingine ambalo limeweza kutokea over the weekend siku ya Jumamosi, ambapo Kanye West ameonekana na mrembo ambaye ni modo aitwaye Vinetria. Huyu ni mwanadada ambaye ana umri wa miaka 22 na kwa sasa rapper Kanye West ana umri wa miaka 44 na walionekana pamoja kwa close sana, ambapo alikuwa ameattend kwenye Donda Academy kucheki game la basketball mida ya jioni siku ya Jumamosi. Katika picha hizi ambazo zilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii walizopigwa wawili hao walionekana kuwa pamoja sana na kukisiwa kwamba ni kweli kwa sasa Kanye West yupo kwa mrembo huyu ambaye ana umri mdogo sana, miaka 22. Hiki ndicho ambacho kwa sasa kinazungumziwa kumhusu Kanye West na imeweza kuwashangaza watu wengi sana, kwani ni muda mfupi sana umeweza kupita. Alisema kwamba yeye na Kim Kardashian bado wako sawa na ni mke wake, lakini kwa sasa tena anahusishwa kuonekana kuwa na mrembo huyo modo. Ukumbuke pia hii si mara ya kwanza kumsikia Kanye West akihusishwa kuwepo kwenye mapenzi na mtu tofauti na Kim Kardashian ambaye naye pia anadaiwa kwa sasa kuwa penzini na ex wa Ariana Grande. Kanye West aliwahi kuhusishwa kuwa penzini na mrembo aitwaye Irina Shayk, hiyo ilikuwa ni mwezi March. Inadaiwa hili sio tukio la kwanza kwa Kanye West kuonekana Vinetria, kwani last week Kanye West kipindi ambacho alikuwa akifanya Sunday service huko kwa state walikuwa pamoja, yani mrembo huyu alikuwa akimpa support Kanye West katika event hiyo, na pia mrembo huyu alimpa company, yani alimsindikiza Kanye West huko Miami ambako ndiko alikoenda kufanyiwa interview iliyotoka last week kwenye Drinks Champ na kumzungumzia Kim Kardashian kama mkewe. So unaweza kuona ni mtu ambaye anafanya vitu ambavyo vinawachanganya watu wengi sana. Hii hapa ni SNS, mimi ni JMan.